Usome kuteremka, inasemaje?
Naam, nasoma kwa jina la Yesu. Inasema, nikasema nguvu zangu zimepotea na tumaini langu kwa Bwana. Kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo.
Kisha lipata jina hilo ni kuonyesha kwamba kuna mtu aliyekuwa anayapitia machungu. Ndiposa wimbo mwenyewe unatoka katika kitabu cha Yohana 5 mstari wa kwanza ukiteremka. Wimbo mwenyewe utaweza kupata.
Amen.
Karibuni na mbarikiwe.
Amen. Amejaribu kueleza. Hapo kuna jamaa mmoja aliteseka miaka 38. Nafikiri huo ndio wimbo. Na alikuwa amepoteza matumaini. Lakini siku moja Yesu aliandaa safari kwenda kwa sababu yake. God comes for you personally. Even it doesn't matter how long you have taken. Leta wimbo. Na nataka nisonge mbele. Kuna ngoro mo watera, esureta bweka yo watera. I will deal with you.
Alijipata katika pakanga na nyongo kwa miaka 38, akapoteza matumaini kwa kuwa hakuwa na mtu wa kumuingiza birikani maji yalipotibuliwa, wa kumuingiza birikani maji yalipotibuliwa. Alijipata katika pakanga na nyongo kwa miaka 38, akapoteza matumaini kwa kuwa hakuwa na mtu wa kumuingiza birikani maji yalipotibuliwa, wa kumuingiza birikani maji yalipotibuliwa. Hakuna rafiki yoyote na amini kama Yesu mtetezi wetu, anayetujali na kushughulikia mambo yanayotujenga mawazo. Japo twaweza dhani Bwana amechelewa, hakika hajachelewa. Mungu si athumani bali mwaminifu, atatenda kwa wakati wake mwenyewe. Hakuna rafiki yeyote na amini kama Yesu mtetezi wetu, anayetujali na kushughulikia mambo yanayotujenga mawazo.
Yes.
Japo twaweza dhani Bwana amechelewa, hakika hajachelewa. Mungu si athumani bali mwaminifu, atatenda kwa wakati wake mwenyewe.
Yes. Jesus is timely. Hachelewi. Kwa hiyo ukiona amekawia, amechukua muda, anajipanga. Hata kama umefika mahali pagumu, atakuja kwa wakati wake.
Umekuwa dhihaka kwa watu wako wote, kama yule mgonjwa wa pesa. Amini, amini kwake Yesu, gonjwa lako litapona. Simama mwenzangu, jitwike godoro lako na uende. Simama mwenzangu, jitwike godoro lako na uende. Umekuwa dhihaka kwa watu wako wote, kama yule mgonjwa wa pesa. Amini, amini kwake Yesu, gonjwa lako litapona. Simama mwenzangu, jitwike godoro lako na uende. Simama mwenzangu, jitwike godoro lako na uende. Hakuna rafiki yeyote na amini kama Yesu mtetezi wetu, anayetujali na kushughulikia mambo yanayotujenga mawazo. Japo twaweza dhani Bwana amechelewa, hakika hajachelewa. Mungu si athumani bali mwaminifu, atatenda kwa wakati wake mwenyewe. Hakuna rafiki yeyote Wake mwenyewe.
Haleluya!